KTN News.
Health Permanent Secretary Susan Mochache is urging Kenyans not to stigmatize people who recover from coronavirus. Mochache is instead asking the public to accept those who recover with love. The PS was speaking in Nairobi's Mathare Estate as she inspected the construction of Mathare Nyayo Hospital. She was accompanied by Nairobi Member of Parliament Esther Passaris.
Hatufai kutenga mtu wowote ambaye ako na ugonjwa wa virusi vya korona, na akishapata matibabu na amepona, mtu huyo atakuwa ako sawa kabisa. Hakuna haja ya kumuogopa au ya kukataa kuwa karibu naye, kwa sababu akitoka hospitali na apate cheti cha kuonesha kwamba korona iko negative, hakika yuko salama. Na tunaishi kati yetu tuna wale ambao wanaishi for example na ugonjwa wa virusi vya ukimwi, hatuwatengi, huwa tunawakubali. Na ningependa kusema hata korona ndio hata rahisi zaidi, kwa sababu ukipona umepona, hakuna kuishi na ugonjwa huo maisha yako yote.
This project has been going on from 1989. So it's a long, long time, over 30 years. So what we needed is money. Trying to get money in Parliament, sometimes you think it's easy to get money. The first time I found out that we needed 500 million, I asked the budget committee to put 500 million. With the health committee, we went, we tried to really fight for it. We didn't get it. Again, this financial year, we tried again, we didn't get it. But I was so happy when the PS called me and told me that hospital that you're always asking for money has been allocated something from the sports fund. So the money that's been allocated is very little. So I actually appealed to the PS, let's go and tour this hospital. Now I'm so grateful for the time she's given the public works. We have to